Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana hivi leo mjini Brussels na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kujadiliana na pia kupitisha mpango wa kuharakisha msaada wa makombora kwa Kiev, huku rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev akisema jaribio lolote la kumkamata Rais Vladimir Putin baada ya waranti ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC litakuwa tangazo rasmi la vita. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Viongozi wa mataifa ya Umoja wa Ulaya wanatazamiwa kuidhinisha makubaliano ya risasi milioni 1 za makombora nchini Ukraine ndani ya kipindi cha miezi 12 ijayo kuisaidia nchi hiyo kukabiliana na vikosi vya Urusi. Mpango huo wa uharakishaji utumwaji silaha ulipendekezwa na mkutano wa mawaziri wao wa mambo ya kigeni na wa ulinzi mapema wiki hii, na mkutano wa leo wa kilele mjini Brussels una jukumu tu la kuupa baraka za kisiasa. Mkuu wa sera za nje wa umoja huo Josep Borrell amesema amepata idhini ya pendekezo lake la kutoa euro bilioni 1 kuyashajiisha mataifa wanachama kutoa makombora kwenye maghala yao na oda nyingine yoyote mpya itakayotolewa. Euro nyingine bilioni 1 zitatumika kuharakisha oda mpya za kuyawezesha mataifa wanachama kushirikiana kwenye ununuzi kupitia wakala wa ulinzi wa Ulaya ama kwa makundi ya nchi angalau tatu tatu. Kwenye mkutano huo wa siku mbili, viongozi wa Umoja wa Ulaya wataungana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa ajili ya uzinduzi hivi leo, na baadaye Rais Zelensky wa Ukraine atahutubia kwa njia ya video. Hayo yakijiri, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema jaribio la kumkamata Rais Putin nje ya nchi baada ya waraka wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC litachukuliwa na Moscow kwamba ni tangazo la kivita. Medvedev aliyekuwa rais wa Urusi baina ya mwaka 2008 na 2012 alisema kwenye mahojiano yaliyorushwa jana jioni kwamba silaha za Urusi zitaipiga nchi yoyote ambayo itamkamata Putin.
Понятно, что это ситуация, которая
Kwa hakika hilo kamwe halitatokea, lakini tukisie kwamba limetokea. Rais wa taifa lenye nguvu za nyuklia mathalan anakuja Ujerumani na anakamatwa. Hicho ni nini? Ni tangazo la vita dhidi ya Urusi. Kwenye hali hiyo, nguvu zetu zote zitaelekea Bundestag, ofisi ya kansela na kadhalika. Anajua kuwa hilo litakuwa tangazo la vita au alishindwa kupima vizuri?
объявление войны, или он учился плохо?
Wiki iliyopita ICC yenye makao yake mjini The Hague, Uholanzi, ilitangaza waranti wa kumkamata Putin kwa tuhuma za kuwasafirisha watoto wa Ukraine. Mahakama hiyo pia ilitoa waranti wa kukamatwa Maria Lvova-Belova, rais wa kamisheni ya haki za watoto ya Urusi. Juzi Jumanne, Urusi nayo ikatangaza kuanza uchunguzi wa uhalifu dhidi ya mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan na majaji wengine kadhaa wa mahakama hiyo, ikisema uamuzi wao ulikuwa kinyume na sheria.